Kiongozi wa Korea Kaskazini Kim Jong Un amewasili nchini Urusi leo kwa mkutano na Rais Vladimir Putin unaotarajiwa kuimarisha usuhuba baina ya viongozi hao washirika wanaounganishwa na dhamira kuyakabili mataifa magharibi. Mkutano huo litakuwa jukwaa kwa kila upande kuonyesha uungaji mkono kwa mwingine. Zaidi anasimulia Rashid Chilumba.
Kiongozi huyo wa Korea Kaskazini amewasili nchini Urusi kwa ziara ya nadra nje ya nchi siku moja baada ya mataifa hayo mawili kuthibitisha uvumi kuwa Kim atakutana na Vladimir Putin katika siku za karibuni. Treni ya kisasa ya rangi ya kijani kikavu iliyonakshiwa kwa ufito wa rangi ya dhahabu ilivuka mpaka wa Korea Kaskazini na kuingia upande wa mashariki mwa Urusi ikiwa imembeba Kim na ujumbe wake. Iliondoka Pyongyang, mji mkuu wa Korea Kaskazini, siku ya Jumapili, ambapo Kim aliagwa kwa heshima kubwa na maafisa wake wa ngazi ya juu. Picha hizo za kuanza safari zimetolewa leo na shirika la habari la taifa hilo. Kiongozi huyo anatarajiwa kukutana na Putin katika eneo ambalo hadi sasa halijatajwa, lakini inaaminika itakuwa ni upande wa mashariki ya mbali nchini Urusi. Rais Vladimir Putin hivi sasa yuko kwenye mji wa Vladivostok ulio jirani na Korea Kaskazini kuhudhuria jukwaa la kiuchumi la mataifa ya mashariki. Hata hivyo, hakuna ishara kwamba Putin atakutana na Kim kwenye eneo hilo. Duru zinasema Putin anapanga kusafiri kwenda eneo jingine liitwalo Vostochny Cosmodrome na huko ndio pengine atakutana na Kim. Wakati wa hotuba yake na hata kwenye mjadala wa wazi kwenye mkutano wa Vladivostok, Putin hakusema lolote kuhusu mkutano wake na Kim na badala yake alirejea matamshi yake ya kuilaumu mataifa magharibi kwa hali dhaifu ya kiuchumi duniani na matatizo mengine yanayokabili ulimwengu.
Мы с вами хорошо
Sote tunafahamu, sote tunaona jinsi uchumi wa dunia ulivyobadilika na unavyoendelea kubadilika miaka ya karibuni, na pia hilo ni kutokana na ukweli kwamba baadhi ya mataifa hususan ya magharibi ndiyo yanaharibu kwa mikono yao wenyewe mfumo wa kifedha, biashara na ushirikiano wa kiuchumi ambao waliubuni na kuupigia chapuo.
выстраивали.
Ama juu ya mkutano wake na Kim, wafuatiliaji wanasema Putin huenda ataomba kupatiwa mabomu na makombora ya kuchakaza vifaru vya kivita kutokea Korea Kaskazini, huku Pyongyang itaweka mezani maombi ya kupatiwa msaada wa teknolojia ili kuunda satelaiti ya kisasa na nyambizi zinazotumia nishati ya nyuklia. Marekani ambayo wiki iliyopita ndio ilidokeza kwa mara ya kwanza mipango ya mkutano wa Kim na Putin imeitahadharisha Korea Kaskazini kuwa italipa iwapo itaipatia Urusi silaha kwa ajili ya vita nchini Ukraine, na imezikumbusha nchi zote mbili kwamba upelekaji wowote wa silaha za Korea Kaskazini nchini Urusi utakuwa ni ukiukwaji wa maazimio kadhaa ya Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa. Baada ya miongo kadhaa ya mahusiano ya pandashuka, Urusi na Korea Kaskazini zimejiongeleana sana tangu Moscow ilipotuma vikosi vyake nchini Ukraine mwaka 2022. Mshikamano wao unatokana na dhamira ya Kim ya kuimarisha mahusiano na washirika wake wa jadi ambao ni Urusi na China, wakati anajaribu kujitoa kimasomaso mbele ya shinikizo kubwa la kutengwa kimataifa.